Tunayo taarifa ya watuhumiwa watatu, wawili walikuwa wako mahabusu katika gereza kuu la Butimba na mmoja alikuwa ni mfungwa katika gereza kuu la Butimba, ambao jana tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020 walifanya jaribio la kutaka kutoroka kutoka chini ya ulinzi kwenye gereza hilo la Butimba. Taarifa ya kamili ni kwamba majira ya saa 12:30 eneo la Butimba ambao ni gereza kuu liko katika wilaya ya Nyamagana mkoa wetu wa Mwanza, mtuhumiwa Yusufu Bernard mwenye miaka 34, huyu alikuwa ni Mnyamwezi, huyu alikuwa ni mahabusu, lakini pia ni mahabusu namba 34 44 4, kesi yake ni ya mauaji ya mwaka 2016, akiwa pamoja na mtuhumiwa mwingine aliyejulikana kwa jina la Selemani Sef miaka 28, huyu ni Muha. Huyu naye alikuwa ni mahabusu akiwa na tuhuma za mauaji na alikuwa ni mahabusu namba 1177, kesi ya mwaka 2017. Kesi zote hizi ni za mauaji. Mauaji haya yalitokea katika mmoja ya msikiti ambao upo hapa jijini Mwanza. Watuhumiwa hawa wakiwa na mfungwa aliyejulikana kwa jina la George Alois, huyu ni Mnyambo, ana miaka 34, ni mfungwa namba 200 wa kesi ya 2019. Kwa pamoja walikula njama na kufanya jaribio la kutoroka kwenye gereza kuu la Butimba. Wakaweza kutoka mpaka nje, lakini askari magereza kwa jitihada kubwa walizozifanya wakishirikiana na wananchi ambao wako katika eneo lile waliweza kuwakamata baada ya kuwakimbiza, na wananchi ambao walitoa ushirikiano mkubwa waliweza kuwashambulia sana wakati wa ukamataji. Watuhumiwa hawa mahabusu wawili wa kwanza hali zao zilikuwa ni mbaya sana wakati wamefika kwenye kituo cha polisi. Walipelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure, lakini ilipofika majira ya saa 12 wao walifariki dunia. Lakini mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa kwenye njama hizi ambaye alijulikana kwa jina la George Alois, yeye hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini alikuwa na uwezo wa kuongea. Alifanyiwa mahojiano na jeshi la polisi na akawaeleza kwamba mara baada ya kutoroka, kama wangefanikiwa, walikuwa wamchukue taxi driver mmoja ambaye alidaiwa yuko maeneo ya Mabatini, na akawaahidi polisi na kuwachukua kwenda kuwaonyesha taxi driver huyo. Walipofika eneo la Mabatini, mfungwa huyu ambaye alikuwa na tuhuma za uhujumu uchumi, kesi iliyofanyika Bukoba, lakini pia alikuwa na kesi nyingine ya kutoroka chini ya ulinzi akiwa na kifungo kingine cha miezi 6, akijidai anataka kuwaonyesha askari polisi taxi driver ambaye angewachukua, naye alijaribu kutoroka tena kutoka kwenye mikono ya polisi. Polisi walilazimika kutumia risasi kumwalati asimame, lakini alikaidi, na baadaye wakalazimika kumpiga risasi za mguuni, ambapo walifanikiwa kumkamata na baadaye na yeye akapelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure ya mkoa wa Mwanza, na yeye baadaye pia alifariki dunia. Na kimsingi tunaendelea kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wa eneo la Butimba ambao wamezunguka gereza la Butimba, ambao walisaidia kutoa ushirikiano kwa askari magereza ambao waliwezesha kuzuia kutoroka na kupotea kusikojulikana kwa mfungwa huyu pamoja na mahabusu hawa ambao walikuwa wanatuhumiwa na kesi kubwa za mauaji. Naendelea kutoa wito kwa wananchi wa Mwanza kuendelea kutoa ushirikiano na kuchukia vitendo vya kihalifu na kutotoa fursa kwa mhalifu yoyote.
Ambaye anajaribu kukwepa mkondo wa sheria ambao umewekwa rasmi kwa ajili ya kusikiliza mashauri haya. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.